Habari za muda huu, ndugu zanguni. Jina langu naitwa Emmanuel Nicholas Kahale, maarufu kwa Mwalimu Emmanuel au The Great Thinker. Na leo nataka kushare na wewe kitu ambacho ni cha msingi sana, ambacho kinaweza kikakusaidia kikakupa hatua moja kwenda hatua kingine. Na vitu ambavyo ninavyozungumzia leo ni vifungo katika maisha ya mtu. Vipo vifungo vingi katika maisha ya mtu ambavyo vinaweza vikakabili maisha ya mtu, vikakwamisha maisha ya mtu, akaweza yakashindwa kusonga mbele, akashindwa kufikia pale alipofika, kwa sababu tu kuna vifungo ambavyo vimemfunga huyo mtu na anahitaji kufunguliwa. Lakini kwa kipekee, kwa sababu ya uzito wa hoja hii, nitazungumzia pointi moja au kifungo tu kimoja ndicho nitakachokizungumzia sana. Na kifungo hichi ni kifungo cha mahusiano na mtu asiye sahihi kwako. Hoja ya mtu kutokuwa sahihi kwako haina maana ya kwamba mtu huyo sio sahihi kwa kila mtu. Anaweza asiwe sahihi kwako, lakini akawa sahihi kwa mtu mwingine. Sasa wengi wamefungwa na watu ambao sio sahihi, wamewaholdi kwa muda wa miaka mingi na hawataki kuachia. Mtu ambaye sio sahihi kwako ni yule mtu ambaye toka umekuwa naye, aidha ni rafiki yako, aidha ni mpenzi wako, aidha ni mchumba wako, lakini uwepo wake kwako hauleti matokeo chanya. Uwepo wake kwako unaleta majanga. Uwepo wake kwako unakuwa ni wa kuchuma. Uwepo wake kwako unakuwa ni wa kukufanya uzidi kuporomoka siku hadi siku. Haichi ni kifungo cha mahusiano ya mtu asiye sahihi kwenye maisha yako. Ni vizuri kuwa makini sana na mahusiano, whether na marafiki, katika biashara au kazini. Ni vizuri kujua mtu yupi ambaye ni sahihi kwangu. Na unawezaje kujua mtu ambaye huyu ni sahihi kwangu? Mtu ambaye ni sahihi kwako ni yule ambaye uwepo wake kwako unaleta matokeo chanya. Ni mtu ambaye anakuwa yuko huru kwako na wewe unakuwa uko huru kwake. Mtu ambaye mnaweza mkabadilishana mawazo. Mtu ambaye unaweza ukampa mawazo akayatumia yakaleta matokeo chanya, na wewe ukachukua mawazo kutoka kwake ukayatumia ukapata matokeo chanya. Ni mtu ambaye anaweza kulia na wewe wakati unalia. Ni mtu ambaye anaweza kucheka na wewe wakati unacheka. Ni mtu ambaye anaweza akaumia kipindi ambacho wewe pia unaumia. Sasa wengi wamekuwa kwenye mahusiano ya wale ya kulazimisha kuwa rafiki wa mtu wakati mtu huyo hana urafiki na yeye. Kwa sababu urafiki sahihi wa mtu na mtu ni ule ambao mnaweza mkashare vitu, mnaweza mkabadilishana. Ukiona una mahusiano na mtu ambaye yeye hakupi uhuru kwake, huyo sio mtu sahihi kwako. Unahitaji mtu ambaye kwake unakuwa huru na yeye kwako pia anakuwa huru. Huyo ndiye rafiki sahihi wa kutembea naye. Maandiko yanasema kwamba watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo kumbe mtu sahihi ni yule ambaye mnaweza mkapatana kwenye jambo, mkaelewana, mkafikia mwafaka. Ni yule ambaye hata mnapokuwa na migogoro mna uwezo wa kukaa na kusuluhisha ndani ya muda na mkapata suluhu na mkasonga mbele. Ni yule mtu ambaye anajua maono yako na wewe unajua maono yake, na ni yule mtu ambaye anaweza akakusapoti katika maono yako kufikia mahali ambapo unataka ufike. Ukiona una mahusiano na mtu na anakukwamisha kufika kwenye maono yako, ujue huyo sio mtu sahihi kwako. Kujifunze kuachilia. Wakati mwingine katika maisha ni muhimu sana kuachilia watu ambao sio sahihi kwetu.
Kwa sababu wakati mwingine tumeshindwa kufikia mahali tunapotaka tufike kwa sababu tumewakumbatia watu ambao sio sahihi kwenye maisha yetu. Hicho ni kifungo, na namna pekee ya kukifungua ni kukubali kuachilia, kukubali kumwachilia aende. Kwa sababu kuendelea kumkumbatia mtu ni tatizo na ni ugonjwa kwenye maisha. Lakini kumwachilia sio dhambi na sio tatizo na sio shida. Jifunze kuachilia. Sio kila mtu wa kumkumbatia, sio kila mti wa kukumbatia. Kuna miti mingine na miba haikumbatiwi. Kumbatia mti ambao ni smooth, unaweza ukakupa challenge, unaweza kukupa courage, unaweza kukupa challenge ya kuweza kukusaidia. Mtu ambaye unaweza ukamsikiliza ana uwezo wa kukusikiliza. Mtu ambaye anaweza akakupa ushauri wenye kuweza kukusaidia kufika pale unapotakiwa kufika. Huyo ndiye mtu sahihi kwako. Funguo unayo wewe mwenyewe. Una uwezo wa kufunga au kufungua. Una uwezo wa kufungulia akawa rafiki kwako, akawa mtu wa karibu kwako na akaharibu maisha yako. Na una uwezo wa kufungulia aondoke, alafu ukafunga. Tafuta watu sahihi katika maisha yako ili usikae kwenye hichi kifungo ambacho kwa namna moja au nyingine kinakurudisha nyuma au kinakufanya ukae hapo hapo ulipo bila kusonga mbele. Bwana Yesu alipokuja hapa duniani alihitaji mitume 12. Na katika hao mitume 12 kitu alichokifanya hakuchukua randomly. Alichagua, akapoint. Unajua siri iliyopo? Kila mtume aliyechaguliwa na Yesu alikuwa na shughuli aliyokuwa anaifanya. Alivyofanya ni kupointi watu wenye vitu vinavyoweza kumsaidia katika safari yake. Hivyo sasa, unapotaka kutoka kwenye kifungo cha mahusiano na mtu asiye sahihi kwako, anza kuchagua watu ambao wana vitu ambavyo wewe unavihitaji na vinaweza kukuletea matokeo chanya, vikakupa faida.